Urais kwa tiketi ya chama cha ADC Chief Lutasola Yemba leo amefanya kampeni jijini Dar es Salaam katika eneo la Vingunguti na kuahidi kubadilisha mfumo wa elimu nchini kwa lengo la kuifanya sekta hiyo kupiga hatua zaidi. Yemba amesema atafanya kazi hiyo endapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunachofikiri kuna haja ya kufanya mabadiliko ya msingi ni kubadilisha sera ya elimu ya Tanzania. Lazima tutengeneze haki katika utawala wa Tanzania. Ndugu zangu, Tanzania ni nchi ya amani, lakini si kweli Tanzania kuna amani. Tanzania ni nchi yenye amani, lakini Tanzania amani ni ikhtilafu. Ili kuwe na amani lazima kuwe na haki. Bado hakuna haki sawa Tanzania. Tunahitaji kuleta haki sawa kwa Watanzania. Siku tukipata haki sawa, ndio siku maendeleo yatakwenda vizuri. Siku tukipata haki sawa, ndio siku haki ya watu wa Dar es Salaam pia itakuwa na thamani katika nchi yao.
ADC ni miongoni mwa vyama vilivyosimamisha mgombea wa kiti cha rais. Lakini je, waliofika hapo kushuhudia hilo wana maoni gani hasa kuhusu ahadi zinazotolewa kwenye kampeni?
Huwa wanaahidi kwa sababu ili mradi tu wapate zile kula kwa wananchi, lakini baada ya kupata zile kula kwa wananchi, baadaye wanatusahau, wanatutelekeza.
Shughuli zinaendelea kistaarabu, hakuna vurugu ya maneno, kwa sababu vurugu ya maneno kwa mara nyingi zinaleta utatanishi katika wale ambao wanaopiga kura, hawajui wapo wanakoelekea. Vizuri zaidi, siasa hizi ambazo zinaendelea kwa sasa hivi zinaendelea kwa kampeni nzuri, hakuna matatizo, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuvushe hapa tulipo.